Gari la ng'ombe hilo.
Basi tulikuwa tunahakikisha ng'ombe 30 wamefika pale.
Mashabiki wa Yanga hii shughuli sijawaona kabisa. Au mialiko haikuwafikia?
Tulikuwepo. Tulikuwepo. Alafu sasa ngoja kwenye show off ni tarehe 19 kaka.
Mnavyopenda show off nyie. Eh?
Superdome Masaki pale.
19.
Ile ndo kwenye show off pale.
Sisi tukawakuta nje pale mnafanya mchakato.
Ndio ule nje.
Kuna red carpet ile unaona kuna red carpet.
Mwite Ali Kamwe.
Ni tayari mwambie niko nje.
Eh? Ni tayari. Tunakuta Movi chipo na simu tu.
Sasa nikwambie ndugu yangu, Yanga influencers tuna mialiko ambao tumepewa dabo dabo.
Eh.
Yaani kama una mtu wako wa karibu labda mpenzi wako, basi mchukue rafiki yako nenda. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi kadi ninayo, lakini sasa natafuta mtu ambaye atakuwa yuko tayari kunisindikiza kwenda naye.
Kadi unayo. Bana Aziz Ki bwana, Aziz Ki bwana ameoa. Watu mwanzo walikuwa wanaamini maigizo huku na huku.
Mimi kiki.
Jambo lilianza kipindi wiki ya Mwananchi likachagizwa, tukaja kwenye tuzo likachagizwa zaidi. Hatimaye bwana watu hawaelewi. Mara juzi juzi hapa kabla ya mechi ya JKT bwana mapicha picha ya Dubai bwana,
Yeah.
Katoka rasmi.
mara ng'ombe hawa hapa watu
Ng'ombe 30.
Ng'ombe
Ng'ombe 30 na milioni
ng'ombe
30 na milioni 30.
30.
30 na milioni 30. Ng'ombe mmoja kama laki ngapi? Laki tano, laki ngapi? Au inategemea na muonekano.
Inategemeana.
Laki 9.
Mpaka laki 9 inafika, mpaka milioni na nusu inafika.
Laki tisa milioni.
Na wale waliokuja walikuwa ni ng'ombe haswa wale.
Inategemea tu.
So wana mapembe yao.
Wale ng'ombe wana mapembe wale wenyewe. Kwa hiyo bwana nchi imechangamka. Ndugu yetu Jux ukweni kachagua kuwe Nigeria, Hamisa ukweni Burkina Faso.
Nigeria. Japo
Japo familia ya Ivory Coast.
Yaani akimuona yule rais wa Burkina Faso anamuita shemeji.
Au sio? Bana nchi ilikuwa kwa hiyo nchi ilikuwa imechangamka.
Yule mwamba Traore.
Kwa hiyo tarehe 19 tunamaliza tena.
Yes, Superdome tutakuwa Masaki.
Superdome Masaki.
Siku hiyo ni mwendo wa suti sasa.
Siku mwendo wa suti.
Siku hiyo watu ambao hujawaona utakuja kuwaona pale.
Bana, kwa siku za karibuni au tangu mimi nimeanza kufuatilia nikiwa najitambua kwa mcheza mpira iwe wa kigeni au mzawa kuwa kwenye showbiz kama hii ambayo tumeona ya Aziz Ki na Hamisa, hii ni ya kwanza.
Yeah, hakujawahi kuwa na showbiz ambayo inawahusisha mchezaji labda na celeb wa taifa.
Iliwahi kutokea kwa nani? Kwa Irene Uwoya, lakini haikuwa kwa ukubwa huu.
Yes, Irene Ndikumana at that time, lakini yeah.
Na Ndikumana, lakini haikuwa kwa ukubwa huu.
Na inawezekana hata pia kuchagizwa na social media.
Social media, yes.
Yeah, na namna ambavyo na pia
Nyakati.
Lakini pia hata mchezaji pia hakuwa katika level kubwa ya hivyo.
taswira za hao watu wawili unajua yeah, na sasa na taswira za hao watu wawili namna ambavyo wanakuwa portrayed na jamii.
Za watu.
Kwa hiyo hii mimi naifananisha na Posh na David Beckham kwa kipindi kile cha miaka 90. Ilikuwa ni mahusiano ambayo ya Victoria Posh.
Na Victoria.
Yalikuwa ni mahusiano ambayo mpaka Sir Alex Ferguson aliyapinga vita. Yeah, Ferguson alikuwa anamkataza David Beckham kuwa kwenye mahusiano na Posh.
Sasa alifanywa mtu wa fashion sasa.
Yeah,
Kaacha kucheza mpira akawa
akaanza kuwa kwenye event za fashion, anaenda kwenye zile sijui fashion weeks, unamkuta David anakuwa mpaka model kwenye baadhi ya vitu.
za fashion nini.
Kwa hiyo Sir Alex Ferguson akapinga hichi kwamba David Beckham anawekwa kwenye spotlight ambayo hapaswi kuweka, kwamba atakuja kusahau kabisa kucheza mpira.
Hapaswi kuweka.
Na inawezekana ndio ikawa sababu ya David Beckham kuondoka pia United, kwamba Ferguson kuna vitu vya nje ya uwanja.
Ile ilichangia na kitu ambacho kilichangia ni Beckham alikuwa na push usajili wake wa kwenda Madrid.
Yeah. Madrid, yeah.
Ndio ambapo kuna ile moja ya game ya FA kijana ikabidi apigwe na kiatu kwanza.
Ya kiatu.
Babu alikuwa na hasira, akiangalia huku ushakuwa mtu wa fashion, huku unalazimisha uondoke.
Na wanavyorudi kuna alimjibisha. David alimjibisha Sir Alex Ferguson wakati wanaingia dressing room.
Dressing room, yeah.
Kwa hiyo Babu Ferguson akapiga rundo la nguo lililokuwa chini kwa kuna kiatu, kile kiatu kikaenda kumgonga David Beckham.
David Beckham. Kwa hiyo bwana Aziz Ki, na kumbuka nyakati za nyuma ilikuwa mchezaji akija Bongo hapa wa moto, tasikia tunatafuta dada zetu wamshushe kiwango huyu.
Wa Magomeni.
Vipi Azizi, hamna wasiwasi?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Aziz kwa sababu amefanya maamuzi sahihi. Yaani mwanaume ili ukamilike.
Unamshukuru unampongeza.
Na kumshukuru na kumpongeza pia. Kwa sababu kwanza kumshukuru kamoa dada yetu.
Au sema unamshukuru.
Sisi wa Tanzania tunajivunia kwa sababu umeona jana wa Burkina Faso, Burkina Faso walikuwa wako yani mitandao ya Burkina Faso walikuwa wanaangalia Hamisa Mobetto kutoka Ina maana pia ni moja ya kuchangia kwenye utalii, kwa sababu watu wanaangalia bwana, kumbe Tanzania kuna vitu kama vile kwa hiyo ni hivyo.
Mbona Mandala unachungulia?
Lakini alikuwa anaweza kufanya maamuzi ya kumuoa mtu mwingine labda kutoka Kenya wapi, lakini kufanya hivi sisi kama taifa, sisi kama mashemeji tunasema tunashukuru, lakini tunampongeza kwa sababu katika dini ya Kiislamu wanasema umefika nusu ya dini. Lakini katika sisi watu wazima wanasema ukimwona mwanaume kaoa, na maana huyu mwanaume ana akili zake timamu. Yani ili uwe na akili zako timamu lazima ukae na mtu ndani. Lakini utulivu aliokuwepo nao Stephane Aziz Ki mechi ya juzi, hapa katikati alipita katika changamoto ambao watu wengi tulikuwa tunajiuliza kwa nini ka drop. Kumbe alikuwa na mawazo ya kukubaliwa labda na Hamisa kwenda kwenye ndoa, lakini Hamisa alivyosema yes, umeona juzi kapiga hat-trick. Yani Azizi alikuwa akifika katika box la mpinzani, sisi tunamuona kama mchezaji wa Yanga, lakini yeye anajiona kama ni baba, anajiona kama ni mume. Umeona penalti anachagua engo vizuri, utulivu, anafunga magoli vizuri, anatoa assist vizuri. Kwa hiyo kama
Nikimsikiliza Movich leo, natamani sana Ibra turudi kwenye siku baada ya mechi ya Tabora na Yanga.
Kama umesikia
Na Yanga
Movich akiwa amekaa kwenye kiti nilichokaa mimi, alimgusa Hamisa na Vunja Bei, akasema kwamba Hamisa ametumwa ili Azizi ashuke kiwango, lakini leo Movich anavyomsifia, la haula.
alimgusa Hamisa na Mobet na Azizi na Vunja Bei.
Sasa tunaenda kwenye ndoa.
Oya, inatosha,
Na kama ndoa inasababisha wachezaji wanakuwa watulivu hivi.
Usije ukatengeneza clip hapa blaza.
Wachezaji wengine tunamtafuta na Pacome naye. Yaani wale wachezaji wetu special, kama ndoa inaweka mtu utulivu namna ile, wakina Aziza wanafunga hat-trick. Sasa tunamtafuta na Pacome naye tumpe dada yetu naye mwingine.
Pacome kuna muda alikuwa anatajwa dada yetu Karen Simba, si ndio? Saizi nimeona anatajwa nani huyu?
Nai.
Alikuwa Nai. Nimeona pia watu juzi mitaa ghafla nimeona picha mikono.
Ile Hamisa ile itavutia watu wengi sana.
Sio mbaya watutengenezee breed za wachezaji ambao baadaye watakuja kuwa wachezaji wazuri. Tupate hizo species za watu wa nje huko.
Haya, tutafanyaje?
Mafunzo ya mpira.
Bana, hizo ni stories zilizopo vijiweni, namna ambavyo mambo yanakwenda. Jambo la Aziz Ki, tumemzuia Movich hapa sija katoa clip, maana watu wakaenda kuifungua ile clip ya kwamba Hamisa alikuwa katumwa na Vunja Bei aje amvuruge.
Vunja Bei.